Za uvamizi wa hifadhi mkoani Kigoma. Eneo la utangulizi la kwanza ni kwamba Tanzania ina rasilimali nyingi za asili zikiwemo misitu, mbuga na hifadhi za wanyamapori. Uwepo wa rasilimali hizi umetokana na juhudi kubwa za kuhifadhi za miaka mingi, ikiwa ni pamoja na kutambua na kutenga na kuhifadhi maeneo kadhaa kwa ajili ya wanyamapori na misitu. Maeneo haya yana umuhimu mkubwa katika kuhifadhi mazingira, upatikanaji wa maji, nishati ya kupikia, uzalishaji wa umeme na mapato yatokanayo na utalii na uvunaji wa misitu. Sekta ya maliasili na utalii inachangia asilimia 24 ya pato la taifa, ambapo asilimia 17.5 inatokana na utalii. Pamoja na umuhimu wake kiikolojia, kiuchumi, kijamii na kimataifa, maeneo yaliyohifadhiwa yanakabiliwa na changamoto kadhaa. Changamoto hizi zimekuwa zikiongezeka kila mara na hivyo kufanya jukumu la kuhifadhi kuwa gumu. Moja ya changamoto hizo ni migogoro kati ya maeneo yanayohifadhiwa na wadau mbalimbali wakiwemo wananchi wanaoishi ndani au wanaopakana na hifadhi hizi. Tathmini iliyofanyika katika mkoa wa Kigoma imeonyesha hifadhi za misitu na mapori ya akiba yamevamiwa kwa shughuli za kilimo, ufugaji, ukataji wa miti kwa ajili ya nishati na ujenzi na makazi, ambapo baadhi ya vijiji vimesajiliwa ndani ya maeneo hayo. Uvamizi huu umesababisha athari zifuatazo. Moja, sehemu kubwa ya hifadhi ya misitu na mapori ya wanyamapori kupoteza uoto wake wa asili. Mbili, kuharibika kwa vyanzo vingi vya maji ikiwemo mito mikubwa mfano mto Malagarasi na kupungua kwa bioanuwai. Tatu, kuongezeka kwa matumizi ya madawa ya mifugo katika hifadhi ambayo yanasababisha kuchafuka kwa vyanzo vya maji na kuua viumbe hai. Nne, ongezeko la mmomonyoko wa ardhi na kusababisha mito na mabwawa kujaa udongo. Tano, tishio la kuzuka kwa magonjwa hatari kutokana na mwingiliano wa mifugo na wanyamapori katika maeneo ya kuhifadhia ikiwemo kimeta, midomo na miguu, kichaa cha mbwa, malale na nagana. Sita, kupungua kwa bioanuwai katika maeneo mbalimbali ya hifadhi. Taarifa zinaonyesha kuwa viumbe hai mbalimbali vilivyokuwa vinapatikana katika hifadhi kabla ya uvamizi kuongezeka vimepungua au kutoweka kabisa. Saba, kuongezeka kwa athari za mabadiliko ya tabia nchi ambazo zimesababisha kupungua ubora wa malisho ya wanyamapori pamoja na kuathiri upatikanaji wa mvua za uhakika na hivyo kutishia uhakika wa chakula. Nane, kuongezeka kwa migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Tisa, kuongezeka kwa ujangili wa wanyamapori na uvunaji haramu wa misitu. 10, kuongezeka kwa tishio la kiusalama kufuatia wakimbizi na wahamiaji haramu kujihusisha na shughuli mbalimbali kinyume na sheria katika maeneo mbalimbali ndani ya mkoa wa Kigoma na mikoa jirani. Katika kukabiliana na upungufu na uharibifu wa mazingira katika mkoa wa Kigoma unaotokana na uvamizi wa wanyamapori, uvamizi wa pori na wanyamapori na hifadhi za misitu, na kwa kuzingatia madhara makubwa yaliyokwisha kutokea na yatakayoweza kutokea ikiwa hatua hazitachukuliwa sasa, mawaziri wa wizara sita, yani Ofisi ya Rais TAMISEMI, Ofisi ya Makamu wa Rais, Maliasili na Utalii, Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, tumefanya mkutano na viongozi wa mikoa, viongozi wa mkoa wa Kigoma kwa lengo la kuondoa changamoto hizo. Katika mkutano huo tumekubaliana kuwa hatua zifuatazo zichukuliwe. Moja, serikali itaendesha operesheni kubwa kuondoa wavamizi na uvamizi wa wakulima, wafugaji na watu wengine wanaofanya shughuli zisizo halali kwenye misitu na mapori yaliyohifadhiwa kisheria, ikiwemo hifadhi za misitu ya serikali kuu, hifadhi za misitu za halmashauri za wilaya na vijiji. Hivyo wavamizi wote Wanaoishi au kuendesha shughuli zozote kwenye mapori na misitu hiyo waondoke mara moja kwa hiari kabla ya zoezi la kuwaondoa kwa lazima. Operesheni hiyo itafanyika kwa wakati wowote ndani ya kipindi cha miezi 6 kuanzia Januari 2019. Hata hivyo, kwa wakulima ambao tayari wana mazao katika mapori na hifadhi husika wanaweza kuomba idhini maalum ya kuvuna mazao yao. 2. Serikali imemega jumla ya hekta 10,012.61 kutoka kwenye hifadhi ya msitu wa Makere Kusini kwa ajili ya kilimo na mipango ya halmashauri ya wilaya ya Kasulu, ambapo hekta 2174 zimetolewa kwa kijiji cha Uvinza, hekta 2496 zimetolewa kwa kijiji cha Kagerankanda na halmashauri ya wilaya ya Kasulu hekta 5342.61. Eneo hili lilitolewa na Mheshimiwa Rais ili litumike kwa ajili ya shughuli za kilimo na ufugaji. Serikali itaandaa mpango mahususi wa matumizi bora ya ardhi ili kuwezesha zoezi la ugawaji kufanyika vizuri. 3. Wizara ya Mifugo na Uvuvi imetenga jumla ya hekta 20,000 kutoka katika maeneo mbalimbali ndani ya mkoa wa Kigoma kwa ajili ya ufugaji wenye tija. Serikali itaendelea kutafuta maeneo mengine kwa ajili ya ufugaji wenye tija. 4. Kuimarisha utekelezaji wa sheria zinazohusu wakimbizi ili kuhakikisha hawachangii uharibifu wa mazingira, maliasili na usalama. 5. Wahamiaji haramu kutoka nje ya nchi wanachangia uharibifu wa misitu na mapori. Wahamiaji hao haramu wataondolewa nchini mara moja. 6. Wananchi wote waliovamia eneo lililoko kwenye mpango wa uanzishwaji wa vitalu vya ufugaji na mashamba ya kilimo katika halmashauri ya wilaya ya Uvinza Mwanduhubahu watapangwa na mamlaka husika kwa ufugaji na kilimo chenye tija mara baada ya tathmini iliyoelekezwa na Waziri wa Mifugo kukamilika. 7. Serikali itasaidia vijiji katika maeneo yao kuandaa mipango ya matumizi bora ya ardhi na katika mipango hiyo watenge maeneo kwa ajili ya ufugaji na kilimo kulingana na mahitaji yao. 8. Mamlaka za serikali za mitaa zenye mashamba ambayo hajaendelezwa zihakikishe taratibu za ubatilisho wa miliki hizo umefanyika ili ardhi itayopatikana ipangwe kwa matumizi ya kilimo na ufugaji wenye tija. 9. Uongozi wa mkoa na wilaya uhakikishe kuwa usafirishaji wa mifugo unazingatia sheria ya utambuzi, usajili na ufuatiliaji wa mifugo namba 12 ya mwaka 2010. Maadhimisho haya yamefikiwa leo tarehe 6 Januari 2019 na mawaziri wa wizara zifuatazo kama tulivyojitambulisha hapa: Ofisi ya TAMISEMI, Maliasili na Utalii, Mifugo na Uvuvi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Ardhi, Nyumba na Maendeleo, pamoja na Wizara ya Kilimo.